Ikafika wakati kila Mtanzania awe yuko katika upande wa upinzani, na wale waliopo katika chama tawala wanaopenda demokrasia itamalaki katika ardhi walijikuta katika manung'uniko na masikitiko makubwa. Tukazuiwa kufanya mikutano ya hadhara, lakini waliojaribu kunyanyua mikono yao, vinywa vyao kusema chochote, walikiona cha mtema kuni. Wapo waliopigwa risasi hadharani, wapo waliopotea hawajapatikana tena na wala miili yao haijaonekana hata baada ya kufa kwa yule ambaye aliyekuwa akiyafanya haya. Wapo ndugu zetu kwa maelfu, miili yao imeonekana ikielea katika bahari ya Hindi kwa kuuliwa, kwa sababu tu walionekana kwa sababu moja au nyingine wanapinga utawala wa kimabavu wa yule ambaye aliingia katika ikulu yetu baada ya kodi zetu kutumika kuchakata mchakato wa uchaguzi, na baadaye akaapa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ataisimamia na kuilinda. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa wananchi wanaonisikiliza kutoka katika eneo hili la Mbagala, mnakumbuka kinachoendelea Tanzania kwamba baada ya 2019 maeneo mengi ya Tanzania yanaongozwa na viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wasiotokana na uchaguzi. Lakini baya zaidi, mnajua kwamba baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 Tanzania ina muhimili mmoja katika mihimili mikuu mitatu ya serikali, muhimili wa bunge ukiwa una watu wasiotokana na uchaguzi. Baada ya mchakato wa uchaguzi kuvurugwa katika uchaguzi wa mwaka 2020, ni kwa sababu binadamu mwenzetu tuliyemtanguliza mbele alijihisi sasa amekuwa mkubwa kuliko mtu yoyote, kuliko katiba iliyopelekea yeye akawa madarakani. Tunakumbuka chama cha wananchi CUF muda mfupi baada ya uchaguzi na matokeo kutangazwa Novemba 2 mwaka 2020, tukakutana pamoja na mambo mengine, tukapitisha maazimio kupitia Baraza Kuu kwamba tunaenda, moja katika mambo tunayofanya ni kukumbuka walichokifanya waliopigania uhuru wa nchi hii, ikiwa moja katika mambo walioyafanya baada ya uzito na ugumu wa kupambania nchi yao kutokana na madhila walioyapata kutoka kwa mkoloni, waliamua kumkabidhi Mwenyezi Mungu. Nyerere aliwahi kutuambia jinsi alivyoambiwa tambuka, akatambuka, akaruka. Baada ya kuruka katika eneo ambalo hakutarajia kuruka, baadaye akaambiwa inabidi ufunge kutokula mchana kutwa. Nyerere alitusimulia haya kama ikiwa ni nafasi ya kutukumbusha kama usia, akiwa baba wa taifa, kuonyesha namna gani walifanya wakati wa kupambana na mkoloni kwa wakati ule mkoloni mweupe. Tukakumbuka haya nasi tukasema Mungu anaweza kupambana na yote aliyempa nguvu katika waja wake pindi anapotumia nguvu hiyo kinyume na ridhaa yake. Alifanya hivyo dhidi ya Firauni na alifanya hivyo dhidi ya wengine waliopita kabla. Tukakubaliana kufunga na kuomba ili kumkabidhi Mwenyezi Mungu mwenye uwezo unaoweza usiowezwa madhila yaliyokuwa yanatukabili, kwa sababu tulifungwa mdomo, tulikuwa hatuna uwezo wa kuongea. Watu wakafunga kwa imani zao mbalimbali, wakasali na wakaswali ili kumwomba Mwenyezi Mungu alete nafuu katika nchi yetu kama impendezavyo yeye na si kama tutakavyo sisi. Tunafahamu kilichotokea, tukajikuta tunatangaziwa tushushe bendera nusu mlingoti na mengine tuendelee kuomboleza kwa siku 21. Baada ya hapo nchi ikawa chini ya utawala mwingine. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Watu wanafanya vitimbi vyao na Mwenyezi Mungu ndiye fundi wa kugeuza vitimbi. Yeye ndiyo fundi wa kugeuza vitimbi, akatupa nguvu tuliyokuwa hatuioni, iliyokuwa imejificha katika himaya yake, tukajikuta tuko katika utawala mwingine ambao sasa umepelekea tuweze kusimama tena katika viwanja kama hivi tukizungumza naye. Mkutano huu si wa kwangu mimi, kwa hiyo nilijaribu kuwa Kimya kirefu kilichopita hapa katikati, lakini mwenyekiti wa chama taifa atakuja kutueleza hapa. Tumeimbishana hapa, alikuwa MC akiongea hapa akawakumbusha salamu tuliyotunukiwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Tusiimbe wimbo bila ya kuuliza kazi gani. Inawezekana kazi tunayotaka iendelee ni ile iliyofanyika mwaka 2019. Inawezekana kazi inayotakiwa iendelee ni ile iliyofanyika mwaka 2020. Nini kinaendelea katika nchi yetu kuhusiana na demokrasia ni miongoni mwa mambo yatakayoulizwa, yatakayoongelewa katika mkutano huu. Hatukusudii kutaka udanganyifu na ulaghai katika nchi. Watanzania mnakumbuka Januari 3 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoka hadharani akiongea na Watanzania. Moja katika mambo aliyokuwa akiyasisitiza ni kwamba tunaenda kuanzisha upya mchakato wa katiba mpya kuanzia pale tulipokwamia. Akataja tulikwama wapi, kwenye rasimu ya Jaji Warioba, lakini kwenye katiba pendekezwa. Haya tunaenda kuyakusanya pamoja na kuyaunganisha na maoni yatakayotokana na mchakato uliopita katikati hapa baada ya miaka kadhaa kupita na kujifunza pia kupitia kwenye utawala wa nenda zake. Lakini miezi 6 baadaye anasimama waziri aliyeteuliwa na rais aliyetoa kauli mwezi Januari, anasema tumetenga milioni 90, bilioni 9 kwa ajili ya mchakato wa katiba mpya utakaoanza Septemba kwa ajili ya kuwaelimisha watu juu ya vifungu vya katiba ya mwaka 1977. Huyu waziri anatakiwa akumbushwe kwamba Watanzania walishaelimishwa na ndio maana walitoa maoni yao katika mchakato uliopita katika nchi nzima. Tunapohitaji ni kwenda mbele kufika mwisho na sio kuanzisha mwisho.
Tujiunge tafadhali katika